Najisikia nimerelax nikiwa kwenye maji, yani umenijulia sana na enjoy. Lakini hujaniambia bado. Umeambiwa na nani?
Baby, nimeambiwa na mke mwenzako. Unajua mke mwenzako anakupenda sana afu anakujali maskini.
Hata hivyo yanaweza akawa mabaya pia. Si unajua maji mazito eh? Kwa hivyo tutabadilisha mazoezi. Maji sio idea nzuri.
Yaani pesa zetu zipotee nje hivi hivi. Unaona hao watu wa nje watadhani kwamba hizi ni pesa za dhuluma. Lazima tuzikusanye hizo pesa kwa sababu watatumia kututest sisi.
Yeah, sure. Nimekuelewa bosi wangu.
Mimi nina wazimu.
Kibibi, ulidhani utanitupa Europe ili niendelee kuteseka huko, alafu wewe ule bata hapa kwa pesa za babangu. Hapo umeanguka mtihani.
Unadhani ulivyokuwa ukitumia pesa za babako ulivyokuwa nje ukasahau kwamba Tanzania huwezi kusurvive, si ndio?
Ni haki yangu.
Hujanifahamu vizuri wewe.
Hizo ni kelele za chura tu.
Kinasema kwamba uache mtoto na randaranda. Haujui kama kuna sumu?
Unajua mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba wewe una akili timamu. Lakini sasa nimeanza kugundua sasa kumbe wewe ni majnun. Eh? Alafu huyu ni mtoto. Na ile ni ajali, ajali kwa mtu yoyote inaweza kumkuta.
Kishi yuko wapi?
Kishi?
Kishi si ni mtoto? Mbona hayuko hapa? Mtoto wangu ndio mtoto ambaye asiyejua sumu ni nini, si ndio?
Sikilizeni nyinyi baba na mama. Ngoja niwaambieni kitu kimoja, mjitambue. Hapa ni hospitali. Kelele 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 za nini? Mtoto kama hivyo mnamwona amelala yule amepumzika. Kwani hawezi kutambua mko sehemu gani nyinyi? Nyinyi watu wazima ovyo vipi nyinyi?
Mimi binafsi amenichosha. Sidhani kama kuna amani tena hapa. I say.
Kimbia kama kawaida yako. Unaonyesha kwamba unajali na haujali chochote.
Sitegemei kumpoteza. No, I can't. Siwezi kumpoteza. Siwezi kumpoteza. Baby, I love you. It's gonna be fine. Oh God, please.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.